Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Jumanne Agosti 7 mwaka 2018 amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania yani CCT na baadaye viongozi wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania yani TEC baada ya viongozi hao kuomba kukutana na Rais Dr. Magufuli. Kutokana na ombi hilo la viongozi hao wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na viongozi wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania kuridhiwa na Rais Dr. Magufuli, viongozi hao wamefika Ikulu jijini Dar es Salaam na kufanya mazungumzo na Rais Dr. Magufuli na kisha kwa uchache kuelezea yale waliyoyateta. Mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT ambaye pia ni askofu mkuu wa kanisa la Moravian akawaongoza viongozi wenzake kuzungumza kwa uchache.
Sisi ni uongozi mpya wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Tukaona kwa sababu watu tunaowahudumia yani Wakristo hao hao ndio wananchi wa nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo tukaona tuje tujitambulishe kwa Mheshimiwa Rais. Ndio. Na pia shabaha yetu nyingine ilikuwa hasa tunatamani kuomba pia kumwombea Mheshimiwa Rais, na tunatoa wito kwa Watanzania wote wa dini mbalimbali waendelee kuiombea nchi yetu na zaidi wakimkumbuka Mheshimiwa Rais katika majukumu aliyopewa yeye na wasaidizi wake wote. Hilo ni jukumu letu sisi watu wa imani mbalimbali katika dini. Kwa sasa sisi tunachokiona ni kwamba tunaona mwanga. Watanzania mpaka wale wa chini kabisa wa vijijini wanaweza kuelewa nchi inaelekea wapi, kwamba tunakwenda kwenye ule uchumi wa kati wa viwanda. Hiyo tayari sasa inampa picha mtu, anajua kabisa tunakoelekea ni wapi. Inatokea wakati mwingine wananchi na mahali pengine na katika nchi mbalimbali unashangaa watu hawaelewi. Wanajua kujua wanakotoka wanatoka wapi, lakini wanaenda wapi? Je, wanasonga mbele au wamesimama? Sasa sisi kwa maoni yetu tunaona nchi tunaelewa sasa inaelekea wapi. Na huu usemi ambao Mheshimiwa Rais katika falsafa yake anayozungumza ya hapa kazi tu, tunadhani tukifanya kazi kama kila mtu atatimiza wajibu wake na kushughulika, tunaamini kimaendeleo tutakwenda sawa sawa, nchi yetu itainuka.
Tumekuwa na mazungumzo mazuri na rais ametupokea kwa upendo mkubwa sana, na kwa hilo kwa kweli tunashukuru. Na sisi kama kanisa au kama viongozi wa kiroho tunachosema ni kwamba tumpe rais wetu ushirikiano wa kila aina. Tunatambua, tumeona kazi nzuri sana ambayo rais anafanya, tena kwa nia ya dhati kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi hii, na tunaomba kwamba ule ushirikiano ambao umekuwepo kati ya serikali na makanisa au na taasisi za dini, hasa katika kutoa huduma za kijamii, tunaomba huo uendelee na tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kila njia. Kubwa sana sana ni kwamba rais wetu ambaye mimi nasema sio kwa bahati mbaya amekuwa rais wa nchi hii, yeye anayo madaraka na Mungu amependa awepo hapo. Kilichopo ni kushirikiana naye na Watanzania tushirikiane na katika kulinda hasa jambo moja la msingi sana, kulinda amani katika nchi yetu, kutunza amani katika nchi yetu ambayo nafikiri ni tunu kubwa ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo sisi ndio ungekuwa wito wetu kwamba pakiwepo amani basi na maendeleo yanakuwepo.
Jambo moja kubwa ambalo sisi kama viongozi wa kanisa ni kuwaomba jamii yote kutoa ushirikiano kwa ajili ya Mheshimiwa Rais katika kila hatua ambayo tunaifanya katika maendeleo yetu, na hatuwezi kupata maendeleo bila kweli kila mmoja kufanya kwa uaminifu, akijua kwamba anaitumikia nchi yake. Tukiwa na uzalendo wa kweli, basi tutapata maendeleo, na hatuwezi kuwa na uzalendo wa kweli bila kuwa na ushirikiano wa dhati kutoka katika mioyo yetu. Tunaweza kuwa tuna tofauti zetu, sawa, hizo tofauti zisitumike kwa ajili ya kubomoa nchi yetu.
Lakini tofauti zetu zituwezeshe sisi kuona kwamba huo ni utajiri ambao Mungu ametupa, ili katika tofauti hivyo tuweze kujenga kitu chenye msingi ulio mzuri. Kwa hiyo ni wito kwamba hebu tuungane kama Watanzania, tuungane kwa pamoja katika vyama vyetu tofauti tofauti, dini zetu tofauti tofauti, lakini tuungane kwa ajili ya kulijenga taifa letu.
Tumeondoka na ule mzigo wa kutosha kwamba lazima tuwe tunamwombea rais wetu. Tunatambua toka zamani kwamba rais anabeba limzigo la Tanzania nzima, lakini kupata nafasi ya kukaa na kumsikiliza na hata shughuli alizonazo kwa undani inaongeza ile nguvu ya maombi. Na mimi hapa uwe mwito wangu kwa Watanzania kwamba Mungu alitupatia Rais Magufuli kwa kipindi cha miaka 5. Sasa katika kipindi hiki ana jukumu la kutuongoza wote kuelekea katika maendeleo ambayo tunayataka. Na Tanzania ni nchi ya amani. Ukiangalia sehemu zote zilizo ambazo zimetuzunguka hazina amani kama tulionayo Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu kumwombea rais wetu, lakini kutoa ushirikiano wote unaostahili kwa serikali yetu katika kuyatimiza yale ambayo tungependa Watanzania tuyafanye.
Wakati Rais Dr. Magufuli akizungumza neno la kuwashukuru viongozi hao wapya wa CCT kwa nia yao ya kuomba kukutana naye, Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Frederick Shoo hakusita kuelezea hali aliyokuwa nayo baada ya kukutana na Rais Dr. Magufuli.
Baba Askofu, asante sana.
Mheshimiwa, asante, nakushukuru mno kwa kweli.
Nawashukuru sana.
Nimerudi moyo wangu una furaha, una amani. Mungu akubariki sana. Asante sana mheshimiwa, asante.
Haya, asante. Mimi nawashukuru sana
Asanteni sana pia ninyi.
waheshimiwa maaskofu
Asante.
waliomba kuja kunitembelea baada ya kuwa na uongozi mpya katika CCT. Nikawakubalia, ni ndugu zetu, tunafanya kazi moja. Wao wanatuponya sisi kiroho na sisi tunafanya mambo yanayohusu kimwili ya kiserikali. Na katika utambulisho wao, mwenyekiti sasa hivi wa CCT ni Baba Askofu Cheyo. Makamu wa kwanza wa mwenyekiti ni Baba Askofu Shoo, na makamu wa pili wa mwenyekiti wa CCT ni Askofu Chimeledya. Huyu mtani wangu hapa ndio katibu mkuu. Ndugu yetu anaitwa Matonya, na ndio maana jina lake siwezi nikalisahau kwa sababu ni jina maarufu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, mkaendelee kuliombea taifa, muendelee kuitunza amani yetu tulionayo, kwa sababu Tanzania kwanza na ingine baadaye. Na mimi nataka kuhakikishia tu serikali yangu itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa madhehebu yote, Waislamu, Wakristo na hata wapagani. Lengo kubwa ni Tanzania kwanza na kuijenga Tanzania yenye maendeleo. Na mimi nashukuru mmeendelea kuniombea na leo mmeniombea, muendelee kuliombea taifa hili ambalo nina imani kubwa kwamba kwa kazi hiyo ya kwenda kuponya roho mtakuwa mmewaponya pia kimwili, kwa sababu roho ndio imebeba mengi. Ukimponya mtu kiroho utakuwa umeshamponya kimwili. Ninawashukuru sana.
Mara baada ya kuagana na viongozi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania yani CCT, Rais Dr. Magufuli akakutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania yani TEC, ambao nao waliomba kukutana na Rais Dr. Magufuli kwa lengo la kuutambulisha uongozi mpya wakiongozwa na rais wa baraza hilo Askofu Gervas John Nyaisonga ambaye pia ni askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda. Mara baada ya mazungumzo hayo, viongozi hao wa TEC nao wakaelezea kwa uchache yale walioyazungumza.
Ziara yetu ya leo hapa Ikulu ilikuwa na lengo kwanza kuja kumsalimia Mheshimiwa Rais na kujitambulisha kwake sisi viongozi wa kanisa, ikiwa ni taasisi ambayo ni mshirika, inashirikiana na serikali katika kuwaongoza, kuwaletea wananchi maendeleo. Ndani ya kumsalimia na kujitambulisha, tumempa pole kwa magumu ya kazi yake, ikiwemo pamoja na ajali iliyotokea ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili. Tumempa pole.
Pia tumemshukuru kwa kukubali, kwa kunyenyekea na kutukaribisha nyumbani kwake kuongea naye, na tumemshukuru pia kwa mengine ambayo analifanyia taifa hili kwa ujumla. Zaidi ya kumshukuru, tumempongeza kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuliongoza taifa, hususani kusimamia uadilifu kazini na kusimamia moyo wa kazi na uaminifu katika mali ya umma kwa ujumla. Tumempongeza kwa mafanikio makubwa ambayo ni dhahiri kwa taifa letu na kwa makusudio aliyonayo kulitoa taifa letu katika hali ya umaskini kuisogeza mbele. Machache katika mengi aliyoyafanya tumeyataja, yakiwemo mikakati yake ya kujenga nchi ya viwanda, pia mikakati yake ya kuboresha miundombinu hasa katika sekta ya usafiri, mikakati yake ya kuhamia makao makuu ya Dodoma. Tunajua haya ni dhahiri na yamehitaji ujasiri wake mkubwa na nguvu kubwa, akishirikiana na watendaji wenzake, na hivyo yanawezekana. Tumempongeza katika hayo yote. Zaidi ya kumpongeza, tumesema wazi wazi kwamba nia yetu ni kujenga ushirikiano wa karibu na wadau wengine wa maendeleo chini ya uongozi wa serikali yake. Kwa hiyo tumemwahidi ushirikiano katika kulitumikia taifa hili. Tumekiri kwamba bila ushirikiano hatuwezi kujenga kitu kinachoeleweka. Kwa hiyo tumesisitiza hilo, tumemweleza hilo, tumedokeza hilo. Na mwisho tumempa rai kwamba tunajua kazi kubwa anaifanya, lakini changamoto zetu ambazo sisi tunaziona kubwa, japo ni taasisi ambayo ina watu wachache tofauti naye anaongoza nchi nzima, lakini tumemuomba azidi kutulea kwa kuzingatia umakini wake, azidi kutulea. Na kwa ujumla tumeongelea taasisi za huduma ya kijamii, afya na elimu, kwamba tunafanya kazi hizo kusaidiana na serikali. Kwa hiyo tunamuomba wizara yake husika inahusika na wizara zinazohusika na huduma tunazozitoa watulee katika mwelekeo ule ule, sio kurahisisha mambo, lakini mwelekeo ule wa kujenga ubora, na sisi tuna nia njema ya kufanya vizuri, na ameonyesha kwamba anatambua mchango mzuri wa madhehebu ya dini katika kulihudumia taifa, na ameahidi kwamba ataendelea kutusaidia kushirikiana nasi ili huduma tunayotoa iwe bora na iwe nzuri kwa taifa letu.
Sisi ni wadau wakubwa wa kwa mfano usafiri. Mimi nina kilomita za mraba 10,000 na zaidi ambazo ninazizungukia kila mwaka. Sasa unapokutana na barabara nzuri kama ambavyo tunaonja, maana yake tunaona wazi wakati serikali inapofanya kwa ajili ya maendeleo inarahisisha utendaji wetu vile vile katika kanisa. Na haya tunakiri, tunayaona. Unasafiri sasa hivi kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza au kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam bila wasiwasi. Hapa sasa hivi baada ya kikao ninakwenda kupanda ndege narudi Mwanza, nina mkutano mwingine leo usiku. Kumbe hizi ni jitihada za serikali, lakini mimi kama askofu ninafaidika nazo. Kwa hiyo tunaona jitihada hizo na kwa kweli zimetapakaa. Naziona katika afya, naziona katika elimu, naziona katika usafiri, nyanja mbalimbali, mabarabara yanajengwa, ndege zinanunuliwa na mengine yote. Kumbe sisi kwanza kama raia tunafaidika, lakini la pili vile vile kama wahudumu wa Injili inaturahisishia kuwafikia watu wetu tukawahubiri haraka zaidi.
Mimi ni mtendaji wa Baraza la Maaskofu ambalo mimi nafanya yale wanayoniagiza, ila ninachojifunza kwa maaskofu na kwa serikali ni kuendeleza hatua nzuri ambayo imeshaanza katika serikali ya kuletea Watanzania maendeleo. Kwa kweli nchi yetu sasa hivi tunafurahia kuona mabadiliko makubwa, pamoja kwamba mabadiliko labda yanaleta maumivu kidogo, lakini kila mtu anashuhudia kabisa kwamba Tanzania rushwa, corruption haivumiliki tena, ubadhirifu wa mali ya umma hauvumiliki, na watu tumeanza kujenga nidhamu ya kujali cha umma, na hii kilikuwa kimekosekana, na hii sasa hivi ni sifa ya nchi yetu duniani kote, pamoja na wengine kuendelea kulalamika, lakini bado tunasifiwa kwa ku crack down corruption. La pili ni vile vile kuangalia kwamba watu wa ngazi ya chini ambao maaskofu wanawahudumia kule katika maisha yao ya kilimo, wanavyojaliwa na serikali na kutumikiwa. Elimu kwa watoto, elimu ya msingi, elimu ya sekondari inapatikana. Sasa hivi ukiingia kwenye vyuo vikuu, waandishi wa habari mngefanya utafiti kwenye vyuo vikuu, waulize watoto waliotoka sekondari za kata ni wangapi? Ni zaidi ya 50%, wakati zamani ulikuta wale waliotoka shule za watu ambao wanalipia. Lakini sasa hivi kutokana na uwekezaji mzuri kwenye elimu tumeona. Lakini kwenye afya tunaona jitihada kubwa za serikali kutoa huduma kwenye hospitali kubwa, hata kama bado nguvu kubwa inaendelea kufanyika, lakini tunaona watu walau wanaguswa na huduma, na hivi maendeleo yanakuja, maendeleo yanakuja. Mimi nadhani maaskofu wanachotaka tuunge mkono mazuri yote yanayofanywa na serikali ili tuweze kweli wote kufaidika na maendeleo ambayo serikali inayaleta.
Hatimaye, Rais Dr. Magufuli akatoa neno la shukrani kwa viongozi hawa wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania.
Mimi kwanza nawashukuru sana maaskofu. Huyo ni rais wa Baraza la Maaskofu na huyo ni makamu rais wa Baraza la Maaskofu na huyo ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu. Wote ni wapya. Waliniomba kuja kujitambulisha na mimi nimefikiri hiki ni kitu kizuri. Wameniomba siku nyingi, siku tu walipoteuliwa kesho yake wakawa wameniomba, lakini tukawa tunapanga ratiba, wamekuja na mimi nawashukuru sana. Nawashukuru, wamejieleza vizuri, wameeleza kazi nzuri zinazofanywa, wamenialika kwenda kushiriki kwenye sherehe za kutimiza miaka 150 ya kuanzishwa kanisa, na sherehe hizo zitafanyika Bagamoyo. Nimefurahi kweli, wamenishirikisha kwa mambo mengi, na mimi nimetoa ushauri wangu kwamba wakaendelee kuhubiri amani. Wao ni viongozi wa roho, na sisi wote viongozi wa serikali na watumishi wengine tunategemea kuponyeshwa kiroho. Kwa hiyo kazi wanayoifanya wanafanya kazi ya Mungu, lakini wakaendelee kuhubiri amani miongoni mwa Watanzania wote, na tukapeleke mbele Tanzania, kwa sababu tunataka Tanzania yenye umoja, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye kushirikiana na Watanzania wenye kuendeleza hili swala la amani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawatakia kazi njema. Sasa ninajua Nyaisonga ni rais mwenzangu na makamu wa rais ni huyu hapa Mheshimiwa nani Baba Askofu Kasalla, na ninajua katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu ni Father Kitima ambaye amewahi kuwa mkuu wa chuo cha St.
Ndiyo.
Augustine. Kwa hiyo sisi wote tuko pamoja kwa ajili ya kulisukuma gurudumu hili la maendeleo, na nina uhakika tutafanikiwa kwa pamoja, na mbele yetu Mungu yupo, atatusimamia katika yote. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, asante sana Baba Askofu.
Asante baba, tunakutakia kila la heri.
Mungu awajalie sana.
Asante, asante.
Ninatambua kazi nzuri zinazofanywa na kanisa, ninatambua kazi nzuri zinazofanywa na madhehebu mbalimbali wakiwemo Waislamu, wa KKT, wa Sabato, madhehebu yote ni lazima twende kwa pamoja, hata mpaka wapagani, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tunahitaji Tanzania kwanza. Asante sana Baba Askofu.
Asante sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mungu akulinde sana. Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa Rais.
Makamu wa Rais, asante sana.
Asante baba. Asante sana mheshimiwa.
Katibu Mkuu, sijui wewe ndio katibu mkuu kiongozi.
Asante sana.
Mtendaji.
Haya, asante sana baba.
Asante
Asante sana.
Tunashukuru sana.
sana mheshimiwa, tunashukuru sana
Nawashukuru sana. Haya,
Asante sana.
sana.
Mungu awajalie sana.
Asante.
Asante.
Nawe pia Mungu akubariki.
Haya, asante sana.
Hiyo ni tamati ya kipindi hiki maalum cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na baadaye viongozi wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania, yani TEC. Kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi ni Emmanuel Buhohela. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukiandaa kipindi hiki, asante wewe mtazamaji kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Kwa heri kwa sasa.